Pendo lenye Maumivu sehemu ya 20. Mtunzi anaitwa Hans Marcelini na msimulizi ni mimi FelixMwenda. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii unaweza kuipata katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya 19 tulisha pale ambapo nilikuwa nimestaajabu sana mara baada ya kugundua kwamba alikuwa amegongwa alikuwa ni Farida. Kilichoendelea, karibu sana, hii ni sehemu ya 20. Tulimuingiza moja kwa moja ndani ya gari mara baada ya mlango wa nyuma kuweza kufunguliwa. Yule mwanaume akakimbilia mbele na kufungua mlango. Mimi nikabaki kule kule kufunga mlango. Gari ikaanza kuondoka kwa kasi kuelekea hospitalini. Kila muda nilikuwa namtazama Farida ambaye alikuwa na koroma tu. Alikuwa katika hali mbaya sana. Alikuwa katika hali mbaya sana Farida. Dereva, ongeza mwendo. Ongeza mwendo dereva. Jasho lilikuwa likinichuruzika kama maji na moyo nao haukubaki kwa hivi hivi. Ulikuwa unadunda kwa kasi sana. Tulifanikiwa kufika hospitalini. Ilikuwa ni hospitali ya serikali iliyopo maeneo ya Mbagala. Gari ikasimama. Tukashuka na kisha kuanza kumbeba Farida tayari kwa kumpeleka wodini. Huko nikiwa nasaidiana na yule mwanaume. Tukamnyanyua Farida aliyekuwa akipumua kwa tabu. Tukaanza mkuku mkuku kuelekea wodini. Tulipokelewa na wauguzi tuliokuwa tumekutana nao njiani. Wakampokea na kisha kumuingiza kwenye kitanda cha wagonjwa. Tulifuatana nao mpaka walipomuingiza kabisa wodini. Tuliweza kufuatana nao wale wauguzi. Hebu subirini hapo mara moja. Mmoja kati ya wale wauguzi waliokuwa wametupokea akazungumza. Tulibaki pale nje. Yule mwanaume akawa anatazama, akanisogelea karibu yangu kabisa. Aliweza kunisogelea yule mwanaume. Habari yako kijana? Akanisalimia huku akiwa ananipatia mkono wake. Nikaupokea kabla ya kujibu. Salama tu. Una mahusiano yoyote na huyo ambaye nimemgonga? Nilitikisa kichwa kuitika huku nikiwa na sura iliyojaa simanzi. Simanzi yangu ilikuwa ni mara mbili. Kwanza ni kuhusu Farida, ni kitu gani ambacho alikuwa anahitaji kunieleza, lakini pili ni hali ambayo alikuwa nayo Farida muda ule. Ilikuwa ni hali mbaya sana. Ilikuwa ni hali mbaya sana. Nilikuwa katika simanzi kubwa sana. Samahani sana bwana. Utanisamehe sana, sikukusudia kumgonga kabisa. Nilikuwa nimebaki kimya tu nikiwa namtazama yule mwanaume. Akaingia mfukoni na kisha kutoka na pochi katika mkono wake. Akaifungua na kisha kuhesabu kilichomo ndani. Akachomoka na noti nyekundu nyekundu na kisha akanikabidhi. Hii ni 200,000. Utaanzia matibabu na kisha nitakupatia nambari yangu tuwasiliane kwa lolote ambalo litakuwa linajiri. Naomba idhini yako niwahi kazini. Akazungumza mwanaume yule kwa urefu kwa akiwa ananikabidhi kiasi kile cha pesa. Nikazipokea. Zilikuwa ni pesa nyingi sana kwangu. Nikaziweka mfukoni, nikaitikia, akazipiga hatua kuondoka. Niliweza kubaki mwenyewe pale, nikajisogeza kwenye benchi na kisha kukaa. Nikaitoa simu yangu mfukoni, nikazitafuta nambari za Sani. Nikaiweka simu sikioni mara baada ya kuzipiga nambari zile. Nikaanza kuita, nikatulia kusikilizia. Ikapokelewa. Vipi we mzee wa makompyuta? Sauti yenye uchangamfu ya Hasani ikasikika kwenye ngome za masikio yangu kupitia simu ile niliyokuwa nimeisogeza kwenye masikio. Aliweza kuitika vile Hasani. Niambie baba. Safi tu. Vipi pande hizo? Ya. Uko kuna shida kidogo Hasani. Mke wako amepata ajali, yuko hapa Zakia hospitali. Wanasema nini? Mke wangu mimi au mke wako wewe? Ni mke wako mzee. Farida yuko hapa hospitali. Imekuwaje? Wewe njoo hospitali, utakuja kujua kila kitu huku huku. Poa, nakuja sasa hivi hapo. Nikakata simu, nikazitafuta tena nambari za jirani yangu kule ofisini, nikazipata na kisha kuweka simu yangu sikioni kusikilizia. Iliita pasipo kupokelewa. Nikajaribu sana kupiga tena, lakini hali ilikuwa vile vile tu. Nambari yake ilikuwa haipokelewi. Ilikuwa inaita tu simu bila kupokelewa. Nikaamua kufanya maamuzi ya kumpigia simu mke wangu. Simu iliita na ikuchukua muda mrefu ikapokelewa. Halo Azizi, mume wangu kipenzi. Sauti ya Joyce ikapenya barabara katika sikio langu. Mke wangu, uko bwana hakuna usalama kabisa. Nikazungumza kiunyonge.
Na usalama? Kuna kitu gani tena? Niko hapa hospitali, Farida amegongwa na gari, kwa hivyo niko naye. Kwa nini wewe? Basani uko wapi? Hebu acha basi mambo yako. Sikiliza. Nataka nikwambie kwamba ukafunge ofisi. Kule niliacha wazi kabisa. Chukua funguo nyingine hapo pembeni ya dressing table yako. Bado sijaelewa mume wangu. Sijaelewa. Huyo Farida kapata ajali wapi? Mke wangu. Nipo na mumewe hapa, usiwe na wasiwasi. Dapo sawa. Dapo sawa. Maana jana nilikuwa siwaelewe kabisa nyinyi wakati mnakonyezana hapa. Usiwe na wasiwasi mke wangu. Hamna chochote kinachoendelea. Kweli, kweli kabisa mke wangu. Basi ikawa hivyo. Jamani masikini Farida wangu. Lo, lo. Kwa hivyo na Koko naye yuko hapo au? Hapana, Koko hapa hayupo. Haujamtaarifu? Sijamtaarifu mke wangu. Kuna maswali mengi hivyo lakini hebu nenda kafunge ofisi bwana. Sawa mume wangu. Ngoja nioge fasta niende. Jamani Farida. Nikakata simu hata Joyce akiwa hajamaliza kabisa kuzungumza. Nikaiweka simu mfukoni. Mara baada ya muda kidogo Hasani aliweza kufika katika eneo hilo akiwa amejaa jasho mwili mzima. Aliweza kunifikia. Vipi? Vipi kaka? Akanitupia swali akiwa na hema juu juu. Tulia. Tulia rafiki yangu. Hebu kaa chini kwanza. Nikazungumza huko nikiwa namweka chini Hasani. Hasi nitakaje chini wakati hata sijajua hali ya mke wangu? Nitakaje chini? Kuna nini kinaendelea kati yenu? Hasani alizungumza kwa jazba akiwa anatazama. Wameniulizaje? Kuna nini kinaendelea kati yetu sisi? Ndio tuseme unamaanisha nini Hasani? Niliuliza kwa mshangao nikiwa namwangalia Hasani kwa uso uliojaa hasira. Nilikuwa nimeshaanza kupata hasira. Hans, Hasi mimi sikuelewi. Wewe niambie tu mke wangu yuko wapi? Niambie tu. Baadaye utanieleza nini kinaendelea kati yenu nyinyi. Na kwa taarifa yako meseji zote mlizokuwa mnatumiana nimeziona. Utaniambia nini nielewe Hans? Hasani alizungumza kwa jazba akiwa anatazama kwa macho alikuwa ameanza kuwa mekundu. Alikuwa na jazba sana Hasani. Alikuwa na jazba sana Hasani. Hey, akina kaka, mnapigia kelele wagonjwa hapa. Hamjui kwamba hapa ni hospitali. Yule muuguzi akapaza sauti akitutazama mimi na Hasani kwa zamu ya kudumu. Aliweza kuondoka. Hasani kanitazama kwa hasira kabla ya kuzungumza kwa sauti ya chini. Andaa majibu ya maswali yangu yote ambayo nimekuuliza hapo. Sikuona tena umuhimu wa kuendelea kuwepo eneo hilo. Sikuona. Nikazipiga hatua kuelekea nje huku roho ikinisokota kweli kweli kwa uchungu. Kuna muda nilikuwa natamani hata kulia, lakini nikawa najikaza kiume. Nilikuwa natamani kulia. Nilikuwa najikaza tu, maana mambo yalivyoanza kwenda nikawa naanza kutoelewa kabisa. Nikaelekea kituoni kwa ajili ya kuchukua daladala kwa lengo la kuelekea ofisini kwangu. Lakini nikakumbuka kwamba nilimwagiza mke wangu aende akafunge, na ndipo nikachukua simu yangu nikaanza kuitafuta nambari yake. Nikaipiga. Mara baada ya kuipata, iliita muda mrefu sana bila kupokelewa. Baadaye ikakata. Simu yake iliita muda mrefu bila kupokelewa. Nikaishusha simu hiyo chini. Yaani mke wangu mimi bwana, usikute simu kaiweka mkobani. Yaani anakela kweli kweli. Nikajisemea vile huku nikiwa namaliza na sonyo. Nikajaribu kupiga tena, lakini safari hii kabla sijaruhusu simu hiyo kutoka, simu yake ikawa inaingia. Nikapokea simu ile. Uko wapi mke wangu? Nilimuuliza swali hilo moja kwa moja mara baada ya kuipokea simu yake. Ndo namaliza kuvaa mume wangu. Unasema? Yaani tangu mwanzo ndo namaliza kuvaa muda huu? Mume wangu, si unajua kwamba nina mtoto, mara kumpanga, mara kumwandaa, lazima ichukue muda mrefu mume wangu. Da, sio hivyo. Basi mimi naenda ofisini. Kama unataka kwenda nenda hospitali, lakini mimi nishatoka. Mgonjwa kwani anaendeleaje? Hata sijui. Huelewi? Huelewi vipi wakati wewe ndio uliyekuwa na mgonjwa? Wewe si unaenda hospitali ama? Nenda, utaenda kuja huko huko. Joyce akaacha mgono tu. Hata sikutaka kabisa kuendelea kuzungumzia mada ile, kwa sababu kwa kila mwanamke angeikuza. Kwa hivyo nikakata simu nikaiweka mfukoni. Nikaingia ndani ya daladala tayari kwa kuelekea ofisini. Njiani mawazo yalikuwa ni mengi sana kuliko kawaida.
Kauli za rafiki yangu kipenzi Hasani bado zilikuwa zinaendelea kuchoma katika moyo wangu. Alikuwa amenikosea sana kuhisi kinyume na fikira zangu kwa mke wake. Alikuwa amenikosea, nilikuwa naumia sana. Nilikuwa naumia sana. Donge la uchungu likanikaba katika koo langu. Muda mwingine nilikuwa nabaki nikijiuliza tu, nilipe shemeji yangu huyo alikuwa anahitaji kunieleza. Bado nilikuwa sina majibu. Nilikuwa katika wakati mgumu tu. Baadaye nikiwa nyumbani, muda wote nilikuwa naonekana mwenye kukosa raha kabisa, hasa kutokana na maneno yale ya Hasani. Kila nilipokuwa nikiyafikiria nilikuwa nakosa raha. Roho ilikuwa inanichoma mno kama pasi. Mke wangu aliyekuwa akimuelekeza binti yake kazi ya shule alikuwa ananiuliza kila mara kwamba niko na tatizo gani. Nilikuwa nabaki kumtazama tu pasipo jibu lolote. Nilikuwa namtazama tu. Nilikuwa natazama tu bila kumjibu jambo lolote. Hebu Winnie, nenda kamalizia hii pale. Nikamsikia mke wangu Joyce akimwambia Winnie sambamba na kumuonyesha mahali pa kuelekea kwa kidole. Winnie akabeba vifaa vyake akaelekea kwenye moja ya sofa iliyopo katika chumba kile. Joyce akanisogelea. Aliweza kunisogelea Joyce. Joyce aliweza kunisogelea. Mume wangu, akaita kwa sauti iliyojaa mahaba na upole, huku akiwa anaupapasia mkono wake nyuma ya shingo yangu. Aliweza kuniita vile Joyce. Aliweza kuniita vile kwa upole. Jamani, asikuambie kitu. Mapenzi ni ponyo. Mapenzi ni liwazo. Mapenzi ni farijiko. Mapenzi ni dawa inayotibu magonjwa yote katika dunia hii. Kunishikashika kule kwa mke wangu pamoja na sauti yake ya mahaba, nikajikuta msongo wote wa mawazo unaondoka. Ilikuwa ni kama sijawahi umizwa kabla na maneno yale ya Hasani. Mawazo yale yote yakaanza kuisha kabisa mara baada ya kushikwa na Joyce. Nikamtazama huku nikiwa naachia tabasamu lililoipeperusha uzuri na msongo kama upepo upeperusha karatasi. Nilimtazama tu Joyce vile. Mbona uko hivyo? Kulikoni? Ndio unamsikitikia sana Farida. Ghafla ile furaha yangu iliyokuwa ikianza kurejea ikaondoka. Sikutegemea kabisa kama mke wangu naye angenipatia maneno kama yale ambayo yalikuwa yametoka kuurarua moyo wangu mara baada ya kutupiwa na Hasani. Sikutegemea kabisa kama mke wangu pia angeurarua moyo wangu kiasi kile. Nikaukunja uso. Joyce bado aliendelea kunitazama tu. Aliendelea kunitazama. Hivi kweli Hansi, haukuona kabisa kufanya vile ni kuivunja heshima yako na urafiki ulioujenga kwa muda mrefu na Hasani? Joyce akaniachia swali hilo huku akiwa anazungumza kwa sauti iliyojaa upole. Nikabaki nimeganda nikimtazama tu. Nilikuwa namtazama. Nilikuwa namtazama tu Joyce. Hansi, mbona hunijibu? Yaani mke wa rafiki yako mnapanga mkutane ba? Kweli Hansi? Matokeo yake nini sasa? Si mlikuwa mnataka mmalizie nyumba za wageni nyinyi? Joyce akazungumza kwa sauti iliyojaa uchungu huku akiwa anatoka na kilio. Akaishika shingo ya t-shirt nilikuwa nimeivaa na kuivuta huku akiwa anaendelea kulia. Bali kwa analia tu. Akamalizia na kisha kuegemeza uso wake kwenye kifua changu akiwa analia. Bali kwa analia tu Joyce. Nilikuwa nalia. Asi, mbona huzungumzi jambo lolote lakini? Mbona huzungumzi? Zungumza basi lolote nipate afueni ya moyo wangu. Zungumza Hansi. Akazungumza maneno hayo huku akiwa anaendeleza kulia kule kwa kwikwi. Alikuwa analia tu. Nikamuita Joyce. Joyce. Niliita kwa sauti iliyojaa upole na utulivu kabla ya kuanza kuzungumza jambo lolote. Ongea Hansi, nakusikiliza. Ongea nipate afueni haya yote maumivu ambayo nayapitia. Joyce akazungumza kwa sauti iliyojaa simanzi. Alizungumza vile. Joyce, mimi nilishakueleza muda mrefu sana. Siwezi nikawa na mwanamke mwingine zaidi yako. Hakuna yeyote atakayefanana na wewe. Hakuna. Sasa iweje leo nitembee na Farida? Mbali na kukushushia heshima wewe, umefikiria urafiki wangu na Hasani? Siwezi. Siwezi kabisa. Joyce wangu, siwezi. Nakupenda. Nakupenda mke wangu.
Joyce akanyanyua uso wake mara baada ya maneno hayo kutokea katika mdomo wangu yaliyotoka uvunguni kabisa mwa moyo wangu. Akaacha tabasamu lililochanganyikana na huzuni. Lilikuwa ni tabasamu hafifu. Akaachia tabasamu Joyce. Ansi, sijui kama ni kweli au sio kweli, lakini ninachokifahamu kwa sasa ni kwamba nakupenda sana na nakuamini. Sijui hata ni kwa sababu gani natokea kukuamini kwa neno lako moja tu. Nakupenda sana Hansi. Nakupenda. Joyce alizungumza maneno hayo huku akiwa anakilaza kichwa chake katika kifua changu. Alikuwa analia. Alikuwa analia Joyce. Alikuwa analia sana Joyce. Nikaupitisha mkono wangu na kisha kuutua katika mgongo wake. Nakupenda penda sana Joyce. Nakupenda. Nilizungumza vile huku nikiwa namkumbatia kwa nguvu. Siku iliyofuata kama kawaida, mara baada ya kujiandaa na Winnie kuandaliwa, nikaanza safari kuelekea kazini nikiwa nafuatana naye. Nikampitisha shuleni na kisha kuondoka. Nikiwa njiani nilikuwa nafikiria sana juu ya kwenda kumwangalia Farida. Nilitumia kama dakika 10 hivi kufikiria. Hatimaye nikapata wazo la kuamua tu kwenda kule hospitali. Nilipata hilo wazo. Nikazipiga hatua kuelekea kituo cha daladala kabla sijaenda kufungua ofisi yangu. Nikapanda daladala tayari kwa kuondoka. Mara baada ya mwendo wa dakika chache nilifanikiwa kufika hospitali. Nikashuka ndani ya gari na kisha kuzipiga hatua kulielekea geti la kuingilia hospitali na kisha nikalifikia. Nikazipiga hatua kuelekea upande wa wodi. Ghafla kutoka nyuma yangu nikasikia mtu akiwa ananiita. Nikageuka nyuma kumtazama muhitaji yule, na ndipo nilikutana na Koku. Akanikimbilia, akanifikia. Alikuwa ni Koku ananiita. Aliweza kunifikia Koku. Mambo vipi Shem? Koku akaniachia salamu hiyo kwa akiwa na hema kwa kukimbia kule kuchache. Poa tu, vipi? Salama. Ndio unafika sasa hivi? Hapana. Nilifika muda mrefu, sema niliagizwa gozi duka la dawa, hapa hospitali zimeisha. Yo, sawa. Mgonjwa anaendeleaje lakini? Nikamtupia swali hilo huku nikiwa nazipiga hatua kuelekea upande wa wodini nilipokuwa nimefuatiwa na Koku. Mgonjwa bwana, hali sio nzuri kabisa. Ameamka lakini hazungumzi lolote. Du, maskini. Inaelekea alipata madhara makubwa sana. Shemkwani ilikuwaje? Maana habari nilizosikia zinasikitisha na vile vile siziamini amini amini. Koku akaniuliza vile kwa akiwa anapunguza hatua za mwendo wake. Nami nikazipunguza huku nikiwa nageuza shingo alipo yeye. Mwisho tukasimama kabisa na kugeukiana. Habari? Ni habari gani ambazo unazisikia? Nikamuuliza swali hilo Koku kwa umakini huku nikiwa namtazama. Yaani nashindwa hata nianzie wapi shemeji. Nashindwa. Anza tu popote shemeji. Anza tu. Unajua nini? Namsikia tu Shemu Hasani analalamika sana umetembea na mke wake. Na anasema kwamba hata ajali iliyompata dada imempata akiwa na wewe. Koku akazungumzia akiwa anatazama kwa aibu. Hasani ndio amesema haya? Ndio. Hasani kweli amekuwa limbukeni kiasi hiki? Kwa lipi Hasani mchukue mkewe? Wanawake wote waliojaa mtaani ndo mpaka nichukue mke wa rafiki yangu kweli? Kweli. Nilizungumza vile huko nikiwa naonyesha dhahiri kuchukizwa na kusingizwa kule. Nilikuwa nimechukia. Ndio na mimi sasa nikashindwa kabisa hata kushangaa. Yaani masingo tulivyojaa hivi ndo mpaka umchukue mke wa mtu kweli? Na tena rafiki yako? Nikasema hapana. Si ndo hapo sasa. Basi shem twende. Twende nikawaishe ile gozi. Tukaziendeleza hatua kuelekea kule wodini. Muda mfupi baadaye tulikuwa ndani ya wodi aliyokuwa amelazwa Farida. Macho yangu yaliweza kutua kwenye korido iliyounganisha milango ya kuingia katika vyumba vya wodi. Yaligongana na macho ya Hasani aliyekuwa amesimama nje ya mlango mmoja akiwa amefura. Uso alikuwa ameukunja, hata Koku pia aliweza kuiona hali ile. Akageuza macho yake na kisha kutazama uso wangu. Nilipotezea kama vile sijamuona. Tukaziendeleza hatua zile mpaka pale tulipofanikiwa kufika alipokuwa amesimama Hasani. Hasani akanyosha mkono kuchukua gozi la kufungia vidonda kutokea kwa Koku. Kilichoendelea tukutane katika sehemu ya 21. Mimi naitwa FelixMwenda.